Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heavens. Let it rain. Let it rain. Let it rain. Open the floods. Open the floods gates of heaven. Let it rain. Let it rain. Let it rain. Open the floods gates of heaven. Amen. So, jana tulianza na tumeanza kwa njia Bwana ametupatia. Tulianza safari yetu kwa maisha ya mtu anaitwa Cyrus. The man of God gave us a scripture na tukaride na hiyo scripture in the book of Isaiah 45, where the Bible says that's what the Lord said to his anointed Cyrus. And then verse 2 inasema kwamba I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gate of bronze, the gate of bronze, and cut the bars of iron. And then verse 3 inasema, I will give you the treasures of darkness. In other words, the treasures that are in darkness. So Mungu anamwambia Koreshi ama Cyrus, he was not a Jew. He was Iranian. Wale watu Trump anawachapa leo alikuwa kwa hiyo family. And actually wale sasa hivi wanasherekea vile Trump amenyang'anya wale watu uongozi ni wale watu waliokuwa chini ya uongozi na lineage ya Koreshi, wanaosema now God has given us back our country. Because when Koreshi, Cyrus was the king of Iranian, hiyo wakati ndio hiyo nchi iliinuka na ikakuwa like a superpower to the Middle East, apart from Israel, which is the country that God has given them an opportunity as firstborns of the world. So tukaona ya kwamba now Cyrus, by connecting himself with the God of covenant, he was unstoppable and nothing could ever limit him. He was unlimited man until Mungu akamuita my anointed. To be called an anointed by God's prophet, who are the mouthpiece of God, inamaanisha kwamba God has so much trust with you. And as we said yesterday, by the reason that Jesus Christ is the Lord of our life, and we have given him our lives, and we are connected with God through Jesus Christ, tumefanikiwa kama Koreshi kuitwa the anointed one. So Mungu hufuata mambo ya pattern. Geukia jirani mwambie, wewe unafuatanga laini gani? Sa kama vile Mungu anamuita Koreshi my anointed, Mungu huyo anakuita wewe pia. Kwa nini? Kwa sababu umefaa Kristo. Galatians chapter 3, we said yesterday in chapter 3 verse number 20. Basi aliye mjumbe si mjumbe, bali Mungu ni mmoja. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema wajumbe ni wengi, lakini ni Mungu mmoja amewatuma wote. Narudia, the messengers are many. Kiingereza nasema mediators. Sitaki neno mediator, nataka neno messenger. Kuna tafsiri nasema the messenger, kwa sababu hiyo ndio Kiswahili nasema. The messengers are many, But the one who gives the message is one. Tuende next verse. Basi je, Torati haipatani na asha? Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo Soma hiyo mstari ingine, twende chini hapo. Nitawaingisha Kiswahili by force. Lakini andiko kwa imani. Okay, sasa patia 240, wacha kidogo ni wasa. Patia 22 kwa Kiingereza. But the scripture has that the promise by faith in Jesus Christ might be given to those who believe. To all of us who believe now, by believing, by faith, we are connected with God through Jesus Christ. It's like, oh, Pastor, you are teaching us maneno ya Sunday school. Na si tumeokoka, hata si ni wa huduma. Don't worry, let me just take you back. Wacha tu nikupeleke nyuma. Geukia mtu mwambie uko kwa Sunday school. Kwa sababu hii ya Sunday school ndio itakutoa kwa mapepo na maroho ya nyanya yenu aliyekufa bila chochote na akakuachia. Ndio manake bado unang'ang'ana saa hii ukiamini Mungu na unakiri Yesu, lakini bado umekwama mahali moja. Maneno ya Kigiriki ya kutoi ni ya Kiswahili na Kikuyu na Kimasai. Geukia jirani mwambie umesikia vile pastor amesema? Okay, twende verse 23. But before faith comes, we are kept under guard by the law. Kept for the faith which will afterward. Ndio manake watu walikuwa kabla faith kuje, ndio walikuwa wanaangalisha mkono mlima Kenya. Wengine walikuwa wanaangalisha Ngong kwa sababu imani haikuwa imekuja. Lakini lazima wangekaa kwa Torati. Waisraeli walikuwa kwenye Torati ya Musa. Lakini sisi yenye hatukuwepo, tulikuwa tunaamini kwa mataifa, tulikuwa chini ya vitamaduni, tulikuwa chini ya uongozi wa kitamaduni yetu, ya kwamba sisi wa Masai tuko na government yetu na jinsi ya kufanya. Mtoto akizaliwa, jambo la kwanza, kondoo inachinjwa siku hiyo ya kuosha nyumba, maana mtoto amezaliwa. Orkipoket, salimia jirani mwambie inaitwa orkipoket. Orkipoket ni ya kuosha, ni ya kutakasa. Inamaanisha mtoto akizaliwa kuna uchafu, najisi. Lakini inafaa wakati unazaliwa everybody ana celebrate. Hakuna unajisi mtoto akizaliwa. Inafaa baba anafurahi, mama anafurahi, watu wote wanafurahi. Kwa nini wanachinja kondoo ya sadaka ya kuosha? Kwa sababu kuosha ama kutakaswa inamaanisha kwamba kuna jambo inaovunjwa. Baada ya hiyo kidogo unafanyiwa sherehe ya jina. Unapewa jina mbili, moja ya kujaribu, ingine ya kupewa. Na bado siku hiyo bado kuna pia mnyama itakufa na pombe itatengenezwa ya wazee, na wazee watajaa nyumba. Sasa hatukuwa katika imani siku hiyo, tulikuwa chini ya sheria ya miungu, lakini hizo sheria ya miungu wengine tulikwamishwa nayo mpaka leo. Tukiwa katika imani bado inatu affect, kwa sababu hatujajua namna ya kujinasua licha tuko na Kristo Yesu kwa njia ya imani. Baada ya kupewa jina mbili, moja ya kuing'ang'ieki, jina ingine naitwa jina ingine. Alafu inasemekana hii yenye sio jina original, anaambiwa mama fulani ananyamaza, mama fulani ananyamaza, baba fulani ananyamaza, baba fulani anaitwa mara mbili. Wangapi wanajua hizo story naongea kule kwenu mahali umetoka? Mimi ni Masai. Sasa zile vitu ya Kimasai ni ile naongea najua.
Wengine hamjui mlizaliwa jana. Sasa ngoja nikwambie vile baba yako alipewa jina. Alafu anapewa ya pili. Kian. Meje Kian. Anasema, "Oh, mekitamanya. Metoriko enkarna nkulie. Menyeraketai. Oh." Sasa hiyo jina unabarikiwa nayo na unabambana. Baada hiyo kidogo mtoto amekuwa anafungiwa enkomonera, anafungiwa vitu ya kumlinda. Kidogo kidogo, karibu kutahiri, ameanza kupekewa maneno na wajomba wake wa ndugu ya mama. Kidogo kidogo, kabla hajatahiri, vitu zingine imeanza kufanywa, zingine hitajiki kwa microphone. Kidogo siku ya tohara imekuja, mambo mengine imeanza. So maisha yote yako kama mtoto Mwafrika mwenye hajazaliwa katika imani, umejengewa madhabahu, madhabahu, na asilimia 90, 90% ya hayo madhabahu ni madhabahu ya damu, maana hakuna ile mnyama haichinjwi. Siku ile umezaliwa unachinjiwa, siku ya kupewa jina unachinjiwa, siku ya kwenda Olamalu unachinjiwa, siku ya kutahiri unachinjiwa, siku ya kutoka kwa tohara unachinjiwa, siku ya kuoa unachinjiwa. Hakuna mahali hakuna damu inamwagwa. Maisha yako yote, siku ya kufanya sherehe ya kwanza kama mzee kutahiri vijana unachinjiwa, inachinjwa ng'ombe kubwa inatoroketa lorba kabla, actually even before. So hizo zote, hizo sherehe zote inakuwa ni msururu ambayo inaungamanisha madhabahu baada ya madhabahu baada ya madhabahu, na hayo madhabahu yote inaongea kisasi baada ya kisasi. Babu alifanya, baba alifanya, baba ya baba yako alifanya, sasa ikafika kwako, mkakutana na imani mahali ukakosa kufanya. Sasa zile mapepo ya generation after generation zinakufuata kusema wewe ulituondokea aje? Ndio umekuja hapa Ngong unang'ang'ana. Uko hapa kila mahali unang'ang'ana, unafanya kazi. Hauyuko kwa hizo miungu, uko kwa miungu, uko kwa imani tuliyopokea kupitia Kristo, lakini bado unang'ang'ana. Bado unateseka, bado unalia, bado unapigwa na mapepo. Nao Yesu akasema ukishajua ukweli, ukweli itakuweka huru. Ndio maanake niko hapa nifungue macho yako. Usipuuze safari uliyetoka. Usipuuze your lineage. Jana tuliona in Matthew chapter 1, all of us we know the story, the genealogy of Jesus Christ, right? The book of what? Ask your neighbor, do you know your genealogy? Yours now. Eh? Unajua, ukipuuza mahali umetoka inamaanisha hauko tayari kutoka. Umesikia? Ukipuuza mahali umetoka, lineage yako inamaanisha uko tayari kutoka. Lazima kabisa Mungu akupatie ufunuo ya kuelewa mahali umetoka. Kwa sababu usipojua hautatoka. Na hapo ndio Wakristo wengi wanasema kwamba kwa nini nimeokoka, natoa fungu la 10, natoa sadaka, nafunga na kuomba, lakini maisha yangu imeenda. Maisha yangu imekuwa my mean. Nothing is happening in my life. I'm just struggling all over. I'm working day and night, but nothing is happening. Ninaoa nikitupa. Naoa nikitupa, sikae na mke. Wanawake wote wakikaa kwangu baada ya muda wamenikataa. Tena kazi yangu tu ni kupeana watoto wakienda. Angalia mahali umetoka. Ni madhabahu gani unahitaji ku address? Kwa sababu madhabahu nyingi haswa, nimeongea wa Kimasai kwa sababu hapo ndio nimetoka. Na hakuna kabila haina madhabahu yao. Mnasikia? Wengine yenu ni mbaya kuliko ya Wamasai. Geukia jirani mwambie wewe umetoka wapi? Eh? Wengine ni mbaya kuliko Wamasai. Naambianga mke wangu tulikutana watu wawili kutoka different families because mke wangu si Masai. Nikamwambia Hebu tuchunguze kwenu. Kuchunguza kwao na kwetu madhabahu inafanana. Sasa tukakutana watu wawili ambayo madhabahu imeshikana. Inafanana. Vitu. Mama yangu ni mke wa pili. Mama yake ni mke wa pili. Mimi ni namba 3 kwetu. Yeye ni namba 5. Yeye ni namba 5 kwao. Mpaka blood group tunafanana. Can you imagine? We. Na hiyo tulijua kama tumeoana. Otherwise kama nilijua kabla tujaoana, ningesema my goodness me. Ningetafuta alternative. Nikamwambia sasa itabidi tupigane. Tukaanza vita day 1 baada ya kuoana. Tunaanza vita ya kufunga na kuomba. Mapepo ya kupigana na mke ya pili na bwana ya pili. Kwa sababu kwangu si ngumu, ni automatic. Niko kwa lineage. My father ako na bibi 4, mama yangu ni wa 5, mama yake ni wa sijui ni wa 4 pia, mama ya mama yangu, mama ya baba yangu pia ni wa sijui ni wangapi. Sasa lineage yetu yote hakuna mtu ako na moja, mbili, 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 mbili. Sasa mimi ndio hiyo nakwama na kamoja. Mpaka nibambane na hayo maroho yasinifuate. Otherwise nitakuta tu. Man of God pia anajitia moyo. Kama ya Nairobi, kama ya huko Nakuru. Nyosha mkono sema kwa jina la Yesu. Madhabahu ya niliyosaliwa kwao. Sema leo, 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 leo nitaikata kwa damu ya Yesu. Haitanifuata. Hallelujah. So wengine unalaumu your parents. Oh, hawajanifanyia hii, hawajanifanyia hii. Parents wako hawana shida. Kwa sababu hata hawa walijikuta kwa hizo madhabahu, kwa hizo lineage. The book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Ilianza na Abraham, ikakuja mpaka Jose. Yule ambaye walikutana na Mariamu. Ilikuja mpaka kwa Jose. Hallelujah. Ndio Isaiah, is it Isaiah chapter 1 verse 1? Hebu tuone. Nafikiri Isaiah chapter 1 verse 1. Hebu tuone. Nafikiri ni Isaiah chapter 1 verse 1. Just put it. Verse 2? No, chapter 51, sorry. Chapter 51, not chapter 1. Chapter 51, sorry. 51. Ndio hiyo. Read it loudly. Come on, read it loudly, loudly. Ongeza volume. Wait, wait. Listen to me who you follow after righteousness. It's not talking to the sinners. It's not talking to people who are not believers. It's talking to believers. Anaongea na watu wanaoamini. Sikizeni ninyi mliookoka, watakatifu, mnaotafuta haki. Nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki. Ninyi mnaotafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mulitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mulitolewa kwa kuchumbuliwa. Mstari wa pili. Muangalieni Abrahamu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita nikam. Nao sikiza, anawaambia nyinyi mnaotafuta Bwana, angalieni mahali mlitoka. Sikia mtu mwambie angalia mahali umetoka. Shida yako unapuuza, unakuja rikatia, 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 rakakakakakaka. 10 hours, 20 hours. The following morning unafungiwa nyumba. Zagagagagagaga, 3 months. Praying in the spirit, going higher in the spirit.
Mke anakwambia nimeishia. Nimekaa na wewe, nimechoka na wewe. Sijawahi ona mwanaume mjinga kama wewe. Na ni bibi anakwambia. Can you imagine bibi anakwambia wewe mjinga? Ametoka ameenda. Kwa sababu maroho ya nyanya yake inamwambia unakaa kufanya nini hapa? Mbanga. Toka. Lakini church, you speaking in tongues. Lazima ujue mahali umetoka. Lazima auelewe, kwa sababu usipoelewa hautajinasua. Mnasikia? Hautafanya nini? Nimekuwa kwa hii shughuli ya kujinasua for the last 28 years. So I know what I'm talking about. Ya kujinasua kila siku. Hata saa hii kuna tu bado namwambia kwa jina la Yesu nimetoka. Kwa jina la Yesu hamtanifunga. Kwa jina la Yesu hamtani. Maroho ilinifunga mpaka ikanikataza masomo. Ndugu zangu wote wakasoma, nikabaki tu. Ati kwa sababu mzee ananipenda, baba yangu alikuwa ananipenda, mara ananichukia. Sasa naenda kuchunga ng'ombe, kuchungia wengine ng'ombe. Watu wote wakasoma, nikabaki tu. Ile masomo nilisoma kubwa ni kuchunga ng'ombe. Kuja kujua ni mashetani. Ilijua niko na akili sana, naweza kuwa rais wa nchi. Wakanikamata kunishika kisigino. Nikajinasua. Nilijinasua mpaka leo. Kila siku napigana na mashetani ya kutosoma. Hizi vitu sio kawaida. Hakuna vile utaenda, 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 ufike umeona kabisa hatima yako ndio hii, kisha uoni tena. Wengine ukiangalia maisha yako mahali uko na vile ulianza na mbele, unaona kana kwamba barabara ya mbele hakuna njia. That's why some of you, you desire even you want even to you, I mean you desire to kill yourself. You desire to die. You huna tena matumaini ya kuishi. The enemy is preaching to you every morning, every day, that you don't have a life to live. Die. Why don't you kill yourself? Lakini unapoangalia mahali umetoka, utajua namna ya kujitoa na kujitoa na kujitoa, na hautawahi kata tamaa, kwa sababu utajua kwamba kile unapigana nayo si kidogo. Siku moja kuna mtu kwa Bible, mfalme fulani walikuwa wanapigana na Israel. Yeah? Ndio ujue mambo ya madhabahu ni ngumu, sio rahisi. Mtu asikwambie ni rahisi, maisha yako fukuja. Kwa Yesu kuna raha, kuna raha. Ni raha kabisa, kwa sababu mbinguni utaingia. Lakini hapa utapambana. Utapambana. Kitambo upate huyo ndugu mwenye atakwambia I love you forever. Si after 3 days, 1 month, 1 year anakwambia tena pilipili, na alikuwa anakwambia sukari nguru, peremende kidogo, tena umekuwa pilipili kwa nyumba. Lazima ujue namna ya kupambana na kupambana na kupambana na kupambana. Mkristo yule anaambiwa mambo yote kwa Yesu ni shwari, ni yule mdogo mwenye bado anaambiwa atumwe shetani kuja kwa Mungu. Ukishaingia kwa Yesu, maisha utaenjoy, lakini utagharimika to some extent. Mtu asikwambie mambo ya Yesu ni nywee. Wale wahubiri wanaotuambia ukikanyanga hapa na utoe shilingi pesa hii na utapata muujiza kesho, ni ukweli utapata, lakini itaishia hapo, unarudi tu maisha ile yako ya kawaida. Sasa mimi sijui kama hao ni, I don't know this church, you know I've never followed you, so nikiongea tu vitu yenye ni ya ukweli yenye unafanyanga, ujue mimi nasema tu kwa roho safi. Unajua kuna kanisa iko na kitambaa nyekundu Sunday hii, Sunday hiyo ingine iko na kitambaa ya blue. Ya blue ni ya jina lako kuandikwa mbinguni. Yeyote atakanyanga na weka 1000 shillings, your name will be written. Ya nyekundu umeoshwa na damu ya Yesu. Hata kama ulinyang'anya bwana mtu, ulinyang'anya husband bibi yake, Na uko naye hata kwa kanisa, mkipita tu hapo watu wawili mtuko sawa. Bora mtoe pesa na muendelee kupiga makofi, mumesamehewa. Hiyo ni ukweli. Mtu alinyang'anya bibi yangu alafu aenda ambiwe umeosha. Kweli hiyo kuoshwa hapo? Hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli na hiyo ni uganga. Haleluya. Geukia jirani mwambie ukishajua laini yako utakuwa rahisi kutoka. Sikiza. Kwa njia ya imani kuna vitu ambao hauhitaji kuwa na wasiwasi kwalo, na hiyo ni kuingia mbinguni. Ukishakosa kuabudu miungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wivu, right? Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu is a very jealous God. Hawezi kujimixed na other gods. Ndiye anamwambia Waisraeli kati ya amri 10 moja ni usiabudu Mungu mwingine ama usiabudu miungu mingine. Okay? The moment umesema Jesus Christ is the Lord of my life, automatically wewe utaingia mbinguni. So usiwe na shida, mbinguni utaingia. As long as uabudu miungu ya Olonana na Senteu na Mbatiany baba yao. Si mnajua Mbatiany ndiye alikuwa baba? Alafu akazaa vijana wangapi? Senteu na nani? Alafu Olonana akazaa nani? Salimia mtu mwambie lazima ujue hizi vitu. Salimia jirani mwambie elewa mahali umetoka. Madhabahu ya kwenu lazima iyeyuke leo. Ile inasemanga hautapenya leo tunaiongelesha. I don't like your amen. Nimesema leo tunaiongelesha. Wanaokushika kisigino leo tunaiongelesha. Tunaingia leo kiwango ya madhabahu ya mahali umesaliwa na mahali umeolewa na mahali umeoa. Wanaosema hautainuka leo, Mungu wa Koreshi, nasema Mungu wa Koreshi hatainuka hapa leo. Nyosha mikono, sema e Baba, kila madhabahu inaotesa watu hapa Ngong, sema leo yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa nguvu za Bwana, yeyuka kwa damu ya Yesu. Kila kamba inaofunga watu, inaofunga ndoa za watu, inaofunga watoto, inaofunga pesa, inaofunga mawazo, inaofunga akili, kamba zote ambaye amepewa nguvu na uwepo wa mapepo na damu, leo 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 nainuka juu yao, nainuka juu yao, zabagadagadagada, nainuka juu yao, nainuka juu yao, nainuka juu yao, nainuka juu yao. Ah! Nyosha mikono, sema hawatanishika. Walioshika baba yangu hawatanishika, walioshika mama yangu hawatanishika, walioshika watu wetu hawatanishika. Leo kwa damu ya Yesu najinasua, najinasua, najinasua. Ah! Zabagataya taya taya rabazakatozakaya rabekatandalabagadia zaparadelabaza razeka taya taya. Hebu ingia maombi dakika moja, kila moja. Speak in tongues, tangaza ya kwamba hawatanizuia. Waliozuia watu wetu, waliozuia watu wetu, leo nimetoka hapo, nimejiungamanisha kwa jamii ya Kristo. Zabazabagada razekataya razekataya taya zakataya taya. Usisimame mahali moja, kila moja tangaza, enda hatua mbili tatu, ukijinasua, ukiharibu na kuharibu kila madhabahu inaongea nyuma yako, inaongea kinyume na wewe, inaongea kinyume na uzao wako, katika jina la Yesu. Waliofunga, waliotutangulia hawatatufunga tena, kwa sababu kabla hatujaokoka hatukuwa kwenye, kabla hatujaokoka tulikuwa chini ya utumwa, tulikuwa chini ya gongo la mauti, lakini sasa Jehova Mungu ametutoa.
Mazakataya, Razekatandiabaga, Razekataya taya, Zabagada, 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 Razagata, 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 Zabazabaga, Zebagada, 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 Hey Shaba, Sabakataya, Taya, Taya, Taya. In Jesus' mighty name. Sema amen. Nyosha mikono, sema kwa damu ya Yesu hawatanipata kwa jina la Yesu. Yale maroho yanaongea nyuma yangu, yanaosema sitafanikiwa, sema leo ninavunja na wanyamazisha kwa damu ya Yesu. Sema amen. Nimekuja hapa Ngong kutangaza chochote imeinuka kinyume na kazi hii, kinyume na huduma hii, kinyume na maisha yako, leo ninaiongelesha iyeyuke katika jina la Yesu. Iyeyuke kwa damu ya Yesu. Iyeyuke kwa jina la Yesu. Sema amen. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Woo, saya pasa. Rekataliaba. Rasekataya. Rasakata. Chochote naongea. Chochote naongea. Chochote naongea. Chochote naongea kinyume nami, kinyume na maisha yangu, leo ninaikata. Leo ninatoka hapo. In Jesus' mighty name. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie lazima uelewe na upambane nazo. Maombi ya kujitoa na kujinasua si maombi ya watoto. Oh Baba, if it is your will. No. The will of God is for you to grow. The will of God for you to prosper. The will of God for you to increase in all sight. The will of God is for you to shine. The will of God is for you to get what you want. And the will of God is that your generation, kizazi chako, jamii yako, nyuma yako wafanikiwe milele. Hallelujah. Sio unakaa kuuliza Mungu, Mungu unaonaje? Kile Mungu anaona ni wewe uinuke. Koresh, Cyrus the king, kwa kumwamini Mungu akatoka kwa miungu ya baba zake akajiungamanisha na Mungu wa Israeli. Na sisi tumejiungamanisha hivyo. Galatians chapter 3 verse 29. If you are Christians, you are Abraham's seed. Ketini tumalize. Ketini tumalize. Hallelujah. Praise God. So, my brothers and sisters, hizi vitu ni zipo na inatesa watu. Watu wanakuwa wakisema kwamba oh, nimeokoka natoa fungu la kumi. Many people wamekuja kwangu wakiniambia been faithful, nimekuwa msichana na hata sijawahi kubali mwanaume aniguze mpaka siku ile niliolewa na huyu mtu, lakini vile nimeingia maisha yangu imeharibika kabla, na mimi sijawahi fanya dhambi. Watu wanafikiria dhambi ni ya usherati peke yake. Sio ya usherati peke yake, ni kukwamisha. Ndio, hiyo ni mojawapo ya dhambi ambayo inakukwamisha na inakupararisha. Lakini kuna madhabahu uliosaliwa nalo ambazo usipoishughulikia kwa maombi ya vita utakaa. Utaketi tu unaona watu wakibarikiwa na kuwapigia makofi, lakini utakwama tu. Lazima uelewe. Naambia watoto wangu wote, wale wa kimwili, wale nimewasaa, wale ambao wamefika kiwango ya kuongeleshwa, nawaambia my friend, mimi na mama yenu tuko kwa madhabahu serious, na sisi tumepambana na tumekataa. Sasa yenu imekuwa rahisi. Sasa yenu ni ku make sure ya kwamba mumekula Kristo, mumekula neno la Bwana mpaka mnanuka neno. Na mnapofanya declaration, semeni ya wazazi wetu haitatufuata. Kwa sababu hata kuna vitu zingine tunabeba enye bado imetushikilia, haifai kuwa kwao. Kwa ile boma nimetoka boma nyingine ya ajabu. Baba yangu hangefanya kitu bila kuleta waganga nyumbani. Tumechanja chanjwa.
Nikikupatia hii mwili. Kuchanjwa, my friend. Tumelamba vitu mtoto yake. Tumelamba. Tumelambishwa. We. Hakuna kitu tujafanyishwa. Ile mall ma gymnastic ya kiroho ya mapepo. Hakuna ile tujafanyiwa. Umesikia? Sasa tumepambana, tumepambana. Na ile boma mapepo ikakuja. Watu waliofanikiwa kusoma mpaka wanaitwa Lombala. Mpaka anaitwa Olombala. Mtu anaitwa Lombala kwa Kimasai ni msomi. Anaitwa msomi. Ndio anaitwa Olombala. Geukia mtu mwambie Olombala. Msomi kabisa. Eh? Kwetu aliyefanikiwa na akasoma na akapita kabisa, alikuwa na D minus. Anaitwa Lombala. D minus. Eh? Na watu wote wana celebrate amemaliza form 4. Mashetani ya ujinga. Mpaka tunasikia vizuri sana. Eishwa class ni 1. Eishwa form 4. Olombala. Shindwe shetani. Eh? Aliyefuata huyo akapata D plane. Aliyefuata huyo akapata D plus. Sasa D plus mpaka analingia wengine. Mimi nilikuwa na D plus na anasema mbele ya watu, nilikuwa na D plus. How can you say you have D plus mbele ya watu? Are you for real? Sasa ile boma yetu wajinga wakaongezeka. Mjinga juu ya mjinga. Maana hakuna kitu mbaya kama mjinga akiambiwa anajua. Mjinga ambiwe wewe ni mwerevu. Umewahi jua wale watu wanalinganga ni wale hawajui chochote. Na ni wale hawana kitu. Watu werevu na watu ambayo they have everything, you can't even know them. Because they don't talk. They don't show. Genius. Hawawezi kusema kwamba, do you know that I'm a genius? They can't talk. They know and they know. They are genius. They have, I mean, they ni hata ma professors. Ndio maana hawafangi vizuri. Tulikuwa na moja hapa, ako wapi? Amekuja leo. Tulikuwa na profesa moja hapa jana. Profesa uko hapa? Ama hajakuja? Hata hajui kuvaa. Ni kijana wetu, ni wa nyumbani. Ni mtu wangu sana wa karibu. My best friend. They don't. Hata wanafaa tu hivyo. Nywele hawanyoi, ndevu hawanyoi, ukiona nafikiri ni karomanzira, but zile vitu wanajua, zile pesa wako nazo. Hata nasachukua enda atafute kagari ka 544 Peugeot. Kenye ikiendeshwa ina nyamba kwa mlima. Prep, prep, prep. And they have everything. Lakini kutana na watu ambayo, watu ya D. My goodness. Ana yeah. Salimia mtu mwambie ulikuwa na nini jameni? Hebu ulikuwa na nini by the way? Unasema unatusumbua sana kwa kile tulikuwa nayo. Unasumbua mpaka tunakosa amani. Na hiyo ni maroho. Boma yetu ilikuwa na shida sana. Sasa baada ya Mungu kunipatia mafunuo haya, nilijua mambo haya. My spiritual father who went to be with the Lord, the man who impacted my life, alikuwa anaitwa Bishop Sagel. Aliuawa hapa Rongai. Na ndiye alinifunza mambo haya ya kiroho na ya vita. Nilipojua nikaamua kutoa family kwa shida. Nikasema mimi mwenyewe kwanza nitoke. Nikamwambia bibi yangu huyu. Tulikutana, hakuna mtu alikuwa na kitu, lakini alikuwa mbele kidogo. Alikuwa fadhali kidogo. Hata siku ya ushemeji alininunulia koti ya kudanganya wazazi wake niko na vitu na sina chochote. Unajua msichana akipenda kijana anafanya gharama yote ya kumuhifadhi. Mungu abariki women. Ni wanaume, unajua, ni wanaume tu ndio wako na ujinga, hawajuangi ku protect their wives and their girls. They don't know how to protect them. Hawajui kuwarembesha. Wandugu, habari yenu? Yeah. Sio wamenyamaza, eh? Hawajuangi.
Atakwambia, ah, uko sawa, uko sawa. Na huyu uko sawa, ni vile hataki kukunini. Lakini women akiona unasema, my husband, hiyo kiatu usivae hiyo. Hiyo viatu imechoka. Usivae hiyo tai. Faa hivi, faa hivi, faa hivi. Because women, they feel so good when their husband, when their men wamejaa, wako na, anasikia vizuri sana yeye asirembeke, lakini bwana yake arembeke. Lakini bwana sio hivyo. Bwana tu bora yeye anasahau, ananyoranga hiyo, geukia. Geukia mwanaume, mwambie mwanaume karibu na wewe, mwanaume, mwanaume tafadhali. So mwambie mwanaume tafadhali funguka, tafadhali funguka, saidika. So alininunulia ka koti na I checked. Na nilikuwa na t-shirt imeandikwa Adidas, ndio ilikuwa my Sunday best. Ndio nilienda nao ushemeji. At least na nikaonekana nilikuwa juu mbele, by the way. Nilikuwa mzuri kwa sababu wale walinipeleka wengine koti imekulika hapa. So yangu haikukulika, so nilikuwa naonekana niko mbele kidogo. We. Lakini sikia, hatukuanza na chochote, tulianza na Mungu tu. Tukaazimia mioyoni mwetu ya kwamba lazima tuwe na jamii mpya. I remember there was a time ni mimi niliomba, nimelala kanisani zaidi ya miaka 2. Every night lazima nilale kanisani. Lazima nilale kanisani. Lazima niwe nyumbani mwa Mungu. Mimi nalia tu kanisani. Mchana nafanya kazi, usiku naomba. Mchana nafanya kazi, usiku naomba. Mchana nafanya kazi. Na nafanya kazi ya hawking. Mke wangu nikamfulia kaduka. Mahali tunaishi tukakata kwa ninio? Tukakata kwa nini? Plywoods. Tukakata. Tukafungua ka dirisha na hapo nyuma. Sasa alikuwa analea mtoto huyu ako na mapicha hapo, alikuwa analea mtoto alafu anauza na pande ile nyingine. Ha? Na saa hiyo tulikuwa tumeendelea baada ya kufungiwa manyumba kadhaa na kuhamishwa kwa plot, tukiambiwa iko moja nilienda kulipa. Yule mama akaniambia, man of God, usinilipe leo. Enda utafute nyumba ingine ulipe na hivi. Enda utafute nyumba ingine ulipe na hii pesa. Na nimefurahi sana kuwa na wewe na najua. Na by the way, iko kwa nyumba, unaona uko mahali kwa mama fulani, hapo iko nyumba nimeambiwa iko vacancy. Ametafuta mpaka nyumba. Nihame kwa haraka haraka. Kwa sababu hata nikilipa hii mwezi hiyo ingine nitalipa na niende nianze another history hapo. Oh my goodness. Maro ikiamua kukumaliza. Lakini kuna neema wakati unajiungamanisha na Kristo, na ukishajua na uchukulia hatua utatoka. Nasema utatoka. Nasema utatoka. Sikuishi hapo forever kwa hiyo hali. Niliomba na nafanya kazi. Nafanya kazi ya hawking. Ninaenda nasungusha socks mjini. Nilikuwa Masai wa kwanza kubeba vitu zake kuuza Narok Town. Socks. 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 Niliuza. Nilikuwa nakuja Nairobi mara mbili kwa wiki. Monday and Friday. Lazima ningekuja Kamkunji ama Eastleigh kuchukua mzigo. Na Mungu akaanza kunitoa. Na nikatoka. Sijawahi rudi mpaka leo. Ni hivi tu. Mungu akatubariki. Mungu akatubariki na watoto. Kitu ya kwanza nilifanya kwetu, nikaenda nikabomoa nyumba ya zamani nikamjengea my mom. Nikamjengea. Na wakati naenda kujengea mama, my father akakataa. Meri yankangai, meri yorori kangai. Yani mashetani ya nyumbani ni mbaya sana. Anasema kiti ya boma yangu haiguzwi.
Vile boma yangu iko, mwende mfanye kile mnataka kwenu, lakini kwangu hapana. Nikarudi maombi. Nilipomaliza maombi, nikaenda nyumbani nikamdanganya, nikampatia 2000 aende kwa ndugu yake. Nikamwambia ndugu yake, nataka kujenga nyumba lakini mzee haruhusu. Sasa naomba kuja kwako na umchinjie. Nitatumana mbuzi, chinjie mkunywe supu wote wawili. Alafu kwa boma fulani kuna mazishi, nimempatia pesa kwanza aende hiyo boma, aende apeane pole, ndiye arudi kwako akunywe supu. By the time 3-4 days itaisha, atakuta nyumba imeisha. And that's what I did. Nilijenga nyumba usiku na mchana. Kurudi anakuta boma yake imejengwa nyumba mpya ya rumu 3 ya kulala na ya kukaa, imewekwa mpaka sola kwake, iko na stima, imewekwa mpaka tiles, imewekwa ma plywood na ma ceilings kila mahali. Watu wanasema mzee kwa mzee leo magwambie imejengwa, yani ni London. Nimekorogea kila kitu, ni nyumba nimetengeneza, nimeweka mpaka TV, nimenunulia mpaka radio. Sasa from that day atoki kwa hiyo nyumba. Maroho ni mbaya, mashetani. Ilikuwa inafungia mzee asijengewe chochote, na yeye ndiye anakataa. Nikamaliza hiyo. Lakini baada ya kufanya uproot ya vitu vingine mingi, kuna mti ilikuwa imepandwa nyumbani, Enjarangorien, kuna olive tree, wakakata na wakakata na wakaweka rikengartat, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. So Mungai, rikengartat inaitwaje? Anyway, so tukiwa wadogo nakumbuka vizuri sana, waganga wawili na my father ndio walikuja kupanda, na ikawa kila mwaka lazima mmoja akuje amwage vitu kwa hiyo mti, na akimwaga tulikuwa matajiri sana, tulikuwa na zaidi ya ng'ombe 800. Iliisha mpaka ikakuwa hakuna hata moja. Actually mimi ndio nimerudisha ng'ombe tena kwa boma baada ya ng'ombe kuisha. Mimi ndio nimerudisha ng'ombe za nyumbani. Ng'ombe ilikuwa imeisha. Sikizeni tunapomalizia, kwa sababu I said yesterday I will touch few testimonies about my life so that kile naongea uwe na imani ya kwamba kama Mungu ameweza kwangu inaweza kwako. Hallelujah. So kajenga, hiyo ndio ya kwanza nimefanya. Ya pili, nika make sure watoto wangu lazima wasome vizuri. Nikaenda nikachukua, tulikuwa tumepeleka mtoto shule ya kanisa. Asubuhi moja nikaamka na hasira. Nikasema sitaki shule ya sponsor. Nataka shule ya kulipa. Shule ya church asilimia kubwa ni ya kusaidia washirika wasiojiweza. Mimi nikaenda nikamchukua mtoto, alikuwa shule ya PAG. Ilikuwa ni PAG ama ilikuwa gani? Ya PAG. It's called PAG, right? Nikamchukua PAG school nikampeleka ilikuwa inaitwaje? Ile ingine ya kwanza after PAG. Poly Junior. Poly Junior. Nikapeleka Poly Junior. Poly Junior ndio ilikuwa the best nursery school in our town then. Ikakua kidogo. Nikamchukua nikapeleka Naivasha boarding. High Peak. Shule ilikuwa inalipwa 22,000 na nilikuwa nashindwa kulipa nyumba ya kuishi 5,000. Tulikuwa tunang'ang'ana kulipa 5,000 kuishi. Lakini nikachukua mtoto nikapeleka shule ya 20,000 na then nikasema hii mapepo ya kwetu nitapigana nayo kwa maombi na kwa matendo. Kutoka pale Kapsabet. Na mtoto aliitwa sijui ilikuwa aliitwa sijui shule gani. Ilikuwa imeitwa wapi? Alikuwa ameitwa Tenwek High School. Nikasema ataenda ile inakuanga kwa gazeti. Ile inakuanga kwa gazeti ndio ataenda. Kwenda kutafuta hata sai kuonekana. Nilienda Lands wakanikataza kwa mlango nisione mtu. Nikaenda Starehe nikakatazwa kwa mlango.
Nikaenda Nairobi School wakanikataa. Nikaenda Kapsabet. Kwenda Kapsabet ndio sasa hata hawataki kuniona. Afadhali hawa wa Nairobi. Watchman walikuwa wanaongea vizuri. But you know, I said lazima nipate hiyo shule. Nikauliza ni gani mzuri, nikaambiwa the best is Kapsabet. Ndio presidents wamesomea. Nikasema hapo ndio my boy atasomea. Nililetewa barua na helicopter hapa hapa Nairobi. Nilikuja tu nikanibregagara kadaya kadaya, nikagusa kugusa mahali barua ilitoka shuleni. Nililetewa nikukaa. Nikasema mashetani ya kwanza imevunjika. Ya pili akamaliza. Nikasema hata so akaitwa Kisii University. Aenda somee kile alikuwa anataka. Nikasema haendi public, ataenda ile ya kulipa pesa mingi. Huyo nikapeleka Strathmore University. Nikasema shetani, tuko na wewe hapa, hapa kwa hapa. Hatuwezi achana. Ndakunyorosha kayeng mpaka nile nkaiki shetani. Ndakunyorosha mpaka mkono inue juu. Mtoto sasa anamaliza hiyo. Amemaliza hiyo shule, amebakisha 3 months ndiye amalize. Na wengine wote wakafuata. Akakuwa mtoto wa kwanza katika familia ya baba yangu, wa kwanza kuruka D kwa form 4. The whole family ya watoto 164. Wajukuu, sisi wote na wajukuu wetu ni watoto 164. Alikuwa wa kwanza kutoka kwa roho ya D. D for dangerous. Alitoka wa kwanza. Wa pili ni dada yake. Sasa cousins wake wengine wote wakaanza kufuata. Wengine nikawarokota from my mother's house, wale wengine ambao nikawalete kwangu, nikawa adapt wote. Nikawatoa kwa hiyo mashetani. Sasa wanaenda universities. As we speak, even my step brothers, watoto wao pia wanaingia universities. Wameingia universities wote, my step brothers, my step sisters, my blood sisters wale wameolewa kwingine, watoto wao pia wameanza kuingia university wote. Mashetani kwa boma imeondoka, mwangaza imeingia. You must be deliberate. Ukishaelewa hizi vitu, lazima pia uwe deliberate kutoa na kuleta ukombozi katika familia yako. Wangapi wanasema kwamba kwetu lazima taa iwake? Praise the name of Jesus. I said praise the name of Jesus. Namalizia nikisema mapenzi ya Mungu ni kila jamii taa iwake. Taa ni kuwaka. Kuwaka ni kusema, unajua Bible inasema arise and shine for your light has come, right? Arise and shine for your light has come. Shining inamaanisha being blessed. Kwa sababu mtu aliyebarikiwa si ataonekana, si ndio? Mtu mwenye amebarikiwa hafichiki. Yesu anasema taa ulio juu ya mlima haufichiki, lakini ukiwekwa chini ya meza hakuna mtu yeyote mwenye ataona, haiangazii anybody. So when God blesses you, unaonekana. Mtu mwenye anapita hapa kwa viatu, kwa miguu, na mtu mwenye anapita kwa gari, nani anaonekana haraka? Na mwenye anapita hapa na Range Rover, macho inafuata nani? Kwa nini huyu mwingine haonekani na anapita pia? Hakuna mtu ana shughuli naye kwa sababu amefunikwa, hajang'aa. Lazima uelewe ya kwamba mafanikio ya vile Mungu anatufanikisha kila wakati inatokana na mahali, si ndio? Kuna wahubiri ambayo wameanza kazi jana na baada ya siku mbili kanisa imejaa mpaka watu wanakaa nje. Unauliza, kwani yeye ameonga Mungu? Ameonga Mungu? Hajaonga Mungu. Inategemea ameangusha milima ngapi kitambo aanzishe kanisa. That's one. Number two, pia inamaanisha amejiungamanisha na wapi? The source of his strength, the source of his power ni wapi? Wengine asilimia kubwa sio fake. Kwa sababu watu wanapenda kusema mtu akiinuka mara moja ni mtu fake. Sio fake. Inategemea. Now, mapenzi ya Mungu ni kila mtu afanikiwe, mwenye ameokoka na mwenye anakubaliana na Yesu, si ndio? Lakini kuna mambo fulani katika maisha yako ya lineage yenye lazima ugongane nazo na uishinde. Usipopigana nazo na kuiomba, itakutesa. Bwana Yesu asifiwe.
So my prayer is all of us to shine and every family to shine. And I'm here for that purpose. Unapoingia maombi, Mungu amenipatia neema na mamlaka ya kusaidiana na wewe tuivunje. Kwa sababu tayari nimevunja. Nimevunja kwa usawa wangu, nimevunja kwa maisha yangu. Amen.